Hii ya kwetu ya Mwanza tuna ujenzi wa vivuko vitano vipya. Nitaanza kwa kivuko cha kwanza ni Bwiro Bukondo. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi ni kivuko cha aina ya landing craft. Kina uwezo wa kubeba abiria 200 na kina uwezo wa kupakia mzigo tani 100. Kivuko hichi katika progress kiko katika asilimia 91.3, na kivuko hichi tunatarajia kukiingiza kwenye maji. Ni hatua ambayo tunatarajia itakuwa imekamilika au inatarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi huu baada ya kukamilisha zoezi la x-ray na ukaguzi wa TASAC. Baada ya kuingia kwenye maji, kivuko hichi kina kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika za finishing na kutesti mitambo na kadhalika. Tunatarajia kivuko hichi kitakamilika tarehe 31 Machi 2025. Kivuko kingine ni Rugezi Kisolya. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi kiko katika asilimia 84.5, na kivuko hichi katika programu yetu tunatarajia kiingie kwenye maji tarehe 15 mwezi Februari. Kikiingia ndani ya maji bado kitakuwa hakijakamilika, kina kazi za kukamilika na kufanya majaribio ya mitambo na testi zingine, lakini tuna expect kukikamilisha tarehe 29 Machi 2025. Kivuko kingine cha tatu ni kivuko hicho cha Nyakalilo Kome. Kivuko hichi kiko katika asilimia 83.19 na kivuko hichi kinatarajia pia kukamilika tarehe 29 Machi 2025. Tuna kivuko cha nne ni Ijinga Kahangala. Kivuko hichi kiko katika asilimia 90.7 na kivuko hichi pia kinatarajiwa kukamilika tarehe 31 Machi 2025. Kivuko cha tano ni kivuko cha Buyagu Mbalika. Kivuko hichi kiko katika asilimia 80.5 na kinatarajia kukamilika tarehe 4 Julai mwaka 2025.
Niko hapa Mwanza, ninashukuru sana, nimekuja kuangalia na kutazama maendeleo ya ujenzi wa vivuko. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitukubalia maombi yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge na wananchi wa kanda hii ya Ziwa Victoria. Mahitaji ya vivuko huku ni makubwa sana. Kwa haraka haraka pakapatikana vivuko vitano. Hivi ni vipya. Toka uhuru hapajawahi kutokea miradi ya pamoja ya thamani ya bilioni 56 imetokea kipindi hiki cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo nimekuja kukagua. Kati ya hivi vivuko vitano, vivuko vinne vina zaidi ya asilimia 90 ya ukamilifu wake. Ni matarajio yetu ifikapo mwezi wa 3 mpaka wa 4 mwaka huu vivuko vyote hivi vinne vitazinduliwa. Tunatumai uzinduzi na upatikanaji wa vivuko hivi utakwenda kuwasaidia Watanzania wa maeneo haya ya Ziwa Victoria katika shughuli zao za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini na mchango katika taifa letu. Na pili, itasaidia kwenye masala ya kijamii, waliokuwa wanatafuta huduma za afya, wanaotaka kwenda kuona familia na jamii, vivuko hivi vitakwenda kuwa ni mkombozi. Tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais. Tunawapongeza wananchi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, lakini vile vile tunawapongeza na wabunge katika utekelezaji huu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza wakuu wa mikoa yote, wamesimamia vyema sana jambo hili. Hapa leo nimevishuhudia vivuko vyenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 100, abiria 200, kivuko kimoja. Hii ni hatua kubwa sana. Narudia kusema hatua hii haikuwepo tangia uhuru wa taifa letu. Bilioni 56 ya ujenzi wa vivuko vipya pamoja na ukarabati wa vivuko si kazi ndogo.
Ndio maana tunasema Rais Samia ni jemedari na sisi tunamwahidi mitano tena. Kazi ni kubwa, kazi ni nzuri.
Kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kutengeneza hivi vivuko. Tumeambiwa na wote tunafahamu, tangia nchi tumepata uhuru ilikuwa haijawahi kutokea kwamba kuna vivuko vitano vinatengenezwa. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimefanya ukaguzi na utekelezaji wa ilani. Nimeenda sehemu mbalimbali ikiwemo Ukerewe. Kweli tumekuta kabisa kuna changamoto kubwa sana ya watu kuvuka kama pale Bwiro Bukondo na sehemu zingine. Kuna kivuko tumesikia kitatoka Mbalika kwenda kule Nyakalilo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona kabisa Mheshimiwa Rais ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anayeangalia changamoto za wananchi wake. Si rahisi sana mtu kukumbuka kwamba nitengeneze vivuko kuna nini. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ana dhamira ya namna gani na wananchi wake anaowaongoza.